Haya basi, tuanze taarifa yetu ya kwanza ni kwamba Alexander Mutiso Munyao siku chache tu baada ya kutajwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya kuwakilisha Kenya kwenye mbio za marathon mjini Paris, Ufaransa, mashindano ya Olimpiki kwa mara ya kwanza, Mutiso analenga kushinda medali. Lengo lake muhimu ni kwamba ni kuwakilisha taifa, lakini anawaahidi wa Kenya kwamba kwa wanariadha wote watatu wa Kenya, zote tatu zitakuja nyumbani. Hajui atashinda gani, lakini ana imani kwamba atashinda medali, shaba, fedha au dhahabu, lakini zote tatu, nafasi ya kwanza, ya pili na tatu itakuwa inaondokea hapa nyumbani. Hebu tumsikize Alexander Mutiso Munyao kwenye taarifa hii iliyokuandalia awali. Kwenye barabara ya Naserian, Kajiado Magharibi, Alexander Mutiso Munyao anajiandaa kushiriki Olimpiki. Ni miongoni mwa wanariadha waliotajwa kuwakilisha taifa.
Maandalizi yangu so far iko poa kwa sababu nafanya mazoezi daily. Kuna wakati wa speed work, long runs na gym for strengthening. Nikifocus dates za zenye nitakimbia marathon.
Mutiso, mzaliwa wa kaunti ya Makueni mwaka 1996 na mshindi wa shaba mbio za dunia za chipukizi mwaka 2013 nchini Ukraine, alianza kama msaidizi wa wanariadha kabla ya kushinda mbio za kwanza za marathon mjini Prague mwaka 2023.
Nilianza na pacemaking, nika pace marathons tatu. Ya kwanza ilikuwa Berlin, ambapo nili pace Kenenisa Bekele. Kutoka hapo nilienda tena nika pace Tokyo Marathon, then nikarudi tena Valencia nika pace, na hizo zote nilikuwa na pace until 30 kilometers. Hapo nilianza kupata experience ya full marathon. Hiyo nikasema wacha next time ni try full. Ndio nilikuja nikaanza na Valencia. Sasa hapo ndio nilipata morale ya kukimbia marathon. The following year nikafuatanisha nikaenda Prague Marathon nikawin. Then nikarudi tena Valencia nikakuja number 2 with the personal best.
Mutiso ambaye ni bingwa wa London mwaka 2024 analenga kutoa ushindi mwingine mwaka huu mjini Paris.
Olympics ina come once in 4 years. Kwa hivyo hii chance yenye nimepata lazima niitumikie na niombe Mungu anisaidie, kwa sababu sijui after 4 years Olympics ingine itakuwa namna gani.
Chini ya kivuli cha washikilizi wa rekodi wa zamani Eliud Kipchoge na Patrick Makau, chochote kinawezekana mjini Paris.
Kulingana vile naweza sema juu ya hiyo timu, walichagua timu ambayo ni strong, na nasema Wakenya wa expect medals from three of us, kwa sababu naona walichukua wenye wako top na wako sawa.
Chini ya uangalizi wa kocha Peter Muteti, wanajiandaa kwa hali na mali.
Not a surprise that he can come up with home with a mentor. A mentor which I don't know whether it will be gold, silver or bronze. Because the first time for him to go to Olympics is a mentor. Sikumwekea kitu kikubwa zaidi.
Alexander Mutiso Munyao analenga kufanikiwa atakapowakilisha taifa kwa mara ya kwanza kwenye Olimpiki. Haya basi, tunamtakia kila heri Alexander Mutiso Munyao kuwakilisha taifa kwenye mashindano ya Olimpiki mwaka 2024 mjini Paris, Ufaransa. Dhahabu tunaisubiri. Sasa tuangazie kikombe la